Haya, karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Lengo letu ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba unapata taarifa na ripoti mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa ukubwa zaidi, nasi tunahakikisha kwamba tunakufahamisha kuhusiana na yote ambayo yanaendelea kuweza kuchukua nafasi. Kwa kwanza pia kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi, jiunge tu kwa ku subscribe. Baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Nina taarifa njema, lakini ni taarifa ambazo ni mpya kutoka kwenye kikosi ama kutoka kwenye uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans ambayo imeamua kuweza kuunda kikosi kingine, kwa maana ya kuweza kutengeneza kamati nyingine mpya ambazo zimeweza kuundwa, na hii ni ikiwa ni majuma kadhaa hivi ambayo yamepita, uongozi wa klabu hiyo kupitia kwa Dr. Mshindo Msolla ambao walithibitisha kuweza kuvunja kamati zote ambazo zilikuwepo kwenye timu hiyo ama kamati zote zilizokuwa zikiongoza klabu ya soka ya Young Africans, na wakatangaza kwamba kamati itakapokuwa imeundwa ama kamati hizo zitakapokuwa zimeundwa, basi watatangaza tena ama wataweka wazi kuhusiana na kuundwa kwa kamati hizo ambazo zilikuwa zimevunjwa ama kamati ambazo zilikuwepo hapo awali, na ikiwemo kamati pia ya mashindano kutoka kwenye kikosi hicho ambayo pia wajumbe wake pamoja na watu waliokuwepo pia waliweza kuondolewa. Sasa taarifa mpya ambayo nimeipokea hapa kutoka ndani ya kikosi cha Young Africans ni kuhusiana na kuundwa kwa kamati mpya. Taarifa kwa umma, kuundwa kwa kamati mpya za Young Africans Sports Club. Kuundwa kwa kamati mpya za Young Africans Sports Club. Sasa hapa tega masikio kwa uzuri zaidi ili uweze kunielewa ama ili uweze kuelewa kile ambacho nitakuwa nikikufahamisha hapa. Kamati hizo zipo kama ifuatavyo ama kwa namna ambavyo wameweza kuunda. Kamati ya ufundi, nikianza na hiyo ambayo inaundwa ama watu ambao wapo ni Salim Rupia ambaye huyu atakuwa ni mwenyekiti wa kamati ya ufundi, halafu Dominic Albinus atakuwa ni makamu mwenyekiti wa kamati ya ufundi. Wajumbe sasa ambao watakuwa wakifanya kazi na kamati hii ni Kamal mstaafu, Idi Kipingu, alafu yuko Sunday Manara, lakini pia yuko Ali Mayai, alafu yupo Kenny Mwaisabula, alafu yuko Sekiolojo Chambua pamoja na Ali Msigwa. Hao ni kamati ya ufundi ambayo inaongozwa ama itakuwa ikiongozwa na Salim Rupia ambaye atakuwa ni mwenyekiti, alafu Dominic Albinus yeye atakuwa ni makamu mwenyekiti wa kamati hiyo ya ufundi. Haya, kamati ya habari na hamasa hii nyingine ambayo imeundwa itakuwa ikiongozwa na Saidi Kambi ambaye atakuwa ni mwenyekiti, alafu Suma Mwaitenda yeye atakuwa ni makamu mwenyekiti wa kamati ya habari na hamasa. Wajumbe wake atakuwa ni Mrisho Saidi, alafu yuko Amani Martins, alafu yuko Junior Ahmad, yuko Baraka Katemba, Arafati Haj, alafu yuko Patrick Mwangata, yuko Jimmy Mafufu, yupo Haji Mboto, lakini pia Dr. Albert Memba, alafu mwingine ni Taji Liundi, alafu atakuwepo katibu mkurugenzi pia wa masoko ambayo iko kwenye kamati hiyo ya habari pamoja na hamasa, Saidi Kambi mwenyekiti, alafu Suma Mwaitenda atakuwa ni makamu mwenyekiti kwenye kamati hiyo. Halafu kamati nyingine ambayo ipo ni kamati ya matawi na wanachama, ambayo hii itakuwa ikiongozwa na mwenyekiti Saidi Kimji ambaye ndiye mwenyekiti, alafu makamu wake atakuwa ni Franki Kamugisha ambaye atakuwa makamu mwenyekiti ama atakuwa akifanya kazi kwa ukaribu zaidi na Saadi Kimji. Wajumbe wao ni Debora Mkemwa, alafu yuko Edward Muhagama, yuko Saidi Sultani Side, alafu yuko Mwantumu Mgonja, lakini yuko Abdallah Chikawe, alafu yuko Hanifu Kondo, Kara Remtula, lakini yuko Samueli Korosho. Hiyo ni kamati ya matawi na wanachama ambayo pia imeweza kuundwa kwenye kikosi ama itakuwa ikifanya kazi kwa ukaribu zaidi kwa kuweza kushirikiana kwa pamoja. Kamati nyingine ambayo ni imeundwa ni kamati nyeti. Sasa hii ni kamati ya masuala ya fedha, yani kamati ya fedha na mipango ambayo Arafati Haji atakuwa mwenyekiti, alafu makamu mwenyekiti ni Shija Richard ambaye atakuwa akishirikiana kwa pamoja na Arafati Haji. Wajumbe ni Saidi Kambi, alafu yuko Ivan Tarimo, lakini yuko Suma Mwaitenda, alafu Baraka Katemba pamoja na Pindu Luhoyo. Mwenyekiti ni Arafati Haji, Shija Richard ni makamu mwenyekiti na wajumbe wake kama ambavyo nimeweza kukusomea ama kama ambavyo nimeweza kuwatamka. Alafu kamati nyingine ambayo hii ni kamati ya mwisho kabisa ni kamati ya sheria pamoja na nidhamu ambayo inaongozwa na Samu Mapande ambaye atakuwa ni mwenyekiti, alafu huyu mwingine ni Advocate Sam Mapande mwenyekiti, alafu Advocate Onesimo Mpinzile yeye atakuwa katibu wa kamati ya sheria pamoja na nidhamu. Wajumbe ni Sharifu Makosa, alafu mjumbe mwingine ni Shaabani Mgonja, alafu mwingine ni Mheshimiwa Benjamin Mwakasonda, alafu yuko Philip Bura, mjumbe mwingine ni Selemani Jongo, Mary Mavura pamoja na Cosmas Chidumule ambao hawa watakuwa kwenye kamati ya sheria pamoja na nidhamu. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club. Kwa hiyo ukitazama ama kwa kutazama hapa ni kwamba zimeundwa kamati tofauti tofauti. Kuna kamati ambazo zimeingiwa hapa, lakini pia kuna watu ambao wameingia wengine wapya, ikiwa ni ipo kamati ya fedha na mipango, alafu kuna kamati ya sheria na nidhamu, lakini kuna kamati ya ufundi, alafu kuna kamati ya matawi na wanachama, alafu kuna kamati ya habari na hamasa. Hizi ni kamati tano ambazo zimeweza kuundwa kwenye kikosi cha Young Africans, lengo likiwa ni kuweza kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na maendeleo, na kamati hizi zitakuwa zikishirikiana kwa kila kamati itakuwa ikifanya majukumu yake, lakini watakuwa wakishirikiana kwa maana kwamba wajumbe ambao wapo kwenye kamati husika, lakini pia mwenyekiti ambaye anahusika kwenye kamati, wote kwa pamoja ambao watakuwa wakihakikisha kwamba wanasimamia baadhi ya masuala kama wakihakikisha kwamba wanasimamia mambo yaende vizuri na kuweza kuleta maendeleo klabuni hapo. Na hii ni rasmi sasa, na ikitokea kama kutavunjwa ama itavunjwa kamati hii, basi pia itahakikisha kwamba tunakufahamisha. Lakini taarifa ambazo nimezipokea hizi ni kutoka kwenye idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya soka ya Young Africans. Nimeona pia ni vyema niweze kukufahamisha ili uweze kufahamu wewe mwanachama, lakini pia mpenzi na shabiki wa klabu ya Young Africans, mabingwa wa kihistoria, kwa sababu ilivunjwa kamati. Kwa hiyo baada pia kuweza kuundwa kwa kamati hizi mpya, wametoa taarifa kama ambavyo walivyotoa wakati kamati zilivyokuwa zimeweza kuvunjwa. Taarifa nyingine ambazo zitanifikia basi nitahakikisha kwamba na kuletea hapa, ama unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kufahamu kwa ukaribu zaidi. Una mtazamo gani juu ya hili ama juu ya ambacho umeweza ukisikia na Kuweza kuundwa kwa kamati mpya kwenye kikosi cha Young Africans, lakini huu mwendelezo wa kuvunjwa na kuundwa kwa kamati mpya kila siku, yani baada ya muda tutasikia imevunjwa kamati fulani, kamati ya ufundi, na itatangazwa tena rasmi labda baada ya muda fulani. Utasikia tena kamati nyingine imeweza kuvunjwa. Ni taarifa ambazo zimekuwa zikitokea sana sana kutoka kwenye klabu ya soka ya Young Africans. Sasa tutazame hili kwa pamoja, kwa kamati hizi ambazo zimeundwa, je, kwa namna ambavyo watakuwa wakifanya kazi, tutarajie nini ama tutegemee kipi cha kuweza kukiona kutoka kwao? Uko huru kabisa kuweza kuandika maoni yako ambayo mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Nikualike uwe wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Unajiunga tu kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa umetengeneza mazingira rasmi ya kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakwepo. Mimi na wewe tukutane tena baadaye kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbali mbali.